Mungu mbele. Usisahau tuko ndani ya Kitonga Garden Resort, wako pale located, wako Mbiuni, Machakos County. Na hapa Prezzo Logistic Mouldings niko na timu yangu pale tunafanya molding, na bado usisahau ile landscape nilifanya pale kwangu. Kilanchi huyu mwenyewe alipenda hiyo kazi nilifanya kule, ametambua kazi yangu. Na hii sehemu unaona ni sehemu moja ilikuwa imepandwa nyasi, lakini hiyo yote tumetoa. Ukiangalia tunaenda tukitoa kila kitu, ule mchanga walikuwa wamebaki tunatoa. Sasa tunataka kupanda nyasi na red soil. Na usisahau hii red soil imetoka kule Runda. Kesho mbolea inatoka Umasaini ya mbuzi. Tunataka kupanda nyasi. Mwenyewe aliniambia ile tu Runda ya Ukambani, ile Stamford Bridge nimletee hapa kwake. So kwangu ni Stamford Bridge, hii itakuwa Old Trafford, Old Trafford. So mambo iko sawa hapa ndani ya Kitonga Garden Resort. Ukiniangalia hapa tumeweka level kila mahali, level tumechukua kila mahali, level hiyo garden. Hii ni Lazy River na ndio best in Kenya, hakuna ingine. Hii ndio best na Prezzo ako ndani. Tumemod, tumewachukulia level vizuri, ni kitu tumerudia vizuri, tukachukua level. Na kuna kitu mimi naambianga mtu, penda kazi yako before watu wengine wapende kazi yako. Cause mimi nimependa hii kazi yangu. Hii nyasi nipatieni tu mwezi mmoja, mtaona venye itakaa, nitaisimamia, tutaitreat kabisa venye nimetreat ile yangu. Na bado nyasi hapa tunapanda ni Arabic. Mwenyewe alisema kule kote wamepanda Pemba, la hiyo yote tunaenda tukitoa. Prezzo nimeingia ndani ya Kitonga Garden Resort na kazi ya molding, landscaping na bado painting. Kuna zile sehemu tutachukua painting. So hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ukituangalia hapa ni kazi tu, timu yangu vijana wako pale, wako huku. Ushaiona Lazy River imefanyiwa molding. So hii ndio itakuwa the best Kenya, hakuna ingine. Wewe ukifika ndani ya Kitonga Resort utakuwa unaona kazi ya Prezzo venye inaendelea huku. Level iko sawa, tuna level vizuri na vijana wangu hapa tuko kazi kama kawa, eh? Na niliwaambia pale kwangu, unajua nilipanda nyasi, watu wakaona tu kama ni mchezo. Watu waliona tu kama ni mchezo, lakini kuna kitu watu hawajuangi. Cause watu wengi walisema, hey, hii nyasi yako itakauka wakati wa jua. Si saa hii kuna jua Ukambani, saa hii kumekauka Ukambani, lakini ukienda kwangu saa hii hata nyasi ndio iko green kabisa. Kwa hivyo ukiongea unaangalia, unangojea. So mtaona before na after. After tutawaletea within a 1 month, cause hii nyasi nataka kukuambia hata ni 3 weeks to 4. Hii yangu itakuwa imeshikana. 1 month tutakuwa tunakata hii nyasi na itakuwa imetokelezea vizuri. Angalia tu venye kuko, eh? Angalia tu venye kuko, tunafanya molding kila mahali na tunarudi tena na painting, eh? Tunarudi tena na painting. Hii nyasi nataka kupanda on, sasa tuko Tuesday, nataka kupanda on Thursday, eh? Kesho tumalizie level. Thursday sasa nilete nyasi tuanze kupanda. Within 1 month mtaona nyasi venye itakuwa. Kama unataka kufanyiwa landscaping usiende mbali, tafuta Prezzo Logistic Mouldings. Hiyo tu landscaping yako, kuna zile sehemu tutakuwa tunajenga, tunaimodi vizuri, tunanunua. Kama ukiangalia hapa kuna mawe, hii mawe, kuna hii mawe, kuna ingine iko pale. Hapa tutatengeneza flower pot. Kuna flower pot nitaitengenezea hapa, kuna flower pot hii nitatengenezea kule, na kuna zingine zote zitakuwa hivi ndani ya Lazy River. So mambo itakuwa mzuri, na ukiangalia nifuate kila mahali. Ingia YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow pale uone ile kazi tunafanya. Ingia pale YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. Ingia TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow pale. Tuko Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow. Unaona level inatoka pale, tunaweka na hose pipe yetu tuna tilawe.